Hii ni Ayo TV na millardayo.com. Leo na ripoti kutoka Yombo Dovya jijini Dar es Salaam. Pembeni yangu kuna shule ya msingi Dovya. Kilichonileta hapa ni kufuatilia sakata ambalo linaendelea kwa sasa, sakata inayohusisha wanaume ama vijana watano ambao wameonekana kwenye video wakimbaka na kumlazimisha kufanya mapenzi msichana mmoja mwenye umri mdogo hivi, huku akimrekodi video na kisha video tatu tofauti zikasambazwa kwenye mitandao mbalimbali ya kijamii. Video mbili zikionyesha wakiwa wanamuingilia kimwili ama kufanya mapenzi, na video nyingine inaonyesha akiwa tayari amevaa nguo na wamemweka wanamhoji maswali mbalimbali, huku wakimtaka amuombe radhi mtu mmoja anayetajwa kwenye video kama Afande, ambaye kwa mujibu wa hiyo video wanadai ya kwamba msichana huyu amemwibia mumewe huyo Afande ambaye bado hajajulikana ni Afande yupi. Na kwenye hiyo video mwanzoni kabisa wanamuuliza maswali ya kwamba anaishi wapi, ametokea wapi, na anasikika akisema anaishi Dar es Salaam, anatokea Yombo. Akamuuliza Yombo gani? Akasema Yombo Dovya, jirani na shule. Na ndipo hapa tumefika ili kubwa tuweze kufahamu kama tuna uwezo wa kumpata huyo msichana, lakini pia kama tuna uwezo wa kuipata hata familia yake ili tuweze kuzungumza nayo, tuweze kujua kinagobaga kuhusiana na hili tukio lilitokea lini, nini hasa kipo nyuma ya hili jambo. Unafahamu tayari jeshi la polisi Tanzania kupitia kwa msemaji wake David Misime limetoa taarifa likisema limeanza uchunguzi wa kuwatafuta vijana hao waliohusika na hili, lakini hasa pia likiwaomba watu wenye hizi video wazifute na wasizisambaze, lakini zaidi wakiomba ushirikiano kwa yoyote ile atafanikisha kupatikana kwa msichana huyu, lakini pia kupatikana kwa wale waliohusika na hilo jambo. Sasa unafahamu kwenye safari moja lazima kuwe na safari nyingine ili kuwafikia wahusika. Kuna umuhimu wa kumpata huyu msichana na familia yake pia, na itasaidia pia. Kama ambavyo polisi imeomba wananchi wakipata taarifa waziseme, sisi kama waandishi wa habari, vyombo vya habari, Ayo TV, millardayo.com, chombo pendwa na kinachoheshimika kwa habari zake bora na zenye ukweli na uhakika, tukaona sio mbaya kama tutasaidia kwenye hili tuweze kufika hapa ili tuweze kuipata familia ama kumpata huyo msichana. Lakini kwa bahati mbaya mpaka sasa bado hatujafanikisha. Tumezungumza na watu mbalimbali, majirani na watu wengine mbalimbali katika eneo hili, wanasema hawamfahamu huyu msichana licha ya kujaribu kuonesha picha ya huyu msichana, sio video zile chafu, lakini picha yake ambayo amejistiri, amevaa nguo vizuri, lakini wanasema hawamfahamu. Tumefika mpaka ofisi za serikali ya mtaa na kuzungumza na viongozi wa mtaa, nao pia wanasema hawafahamu hilo, na wamekiri ya kwamba tangu jana mpaka leo muda huu tunazungumza, wageni wengi wamekuwa wakifika kwenye ofisi yao, wakiwemo jeshi la polisi, lakini mamlaka mbalimbali za ulinzi na usalama zikijaribu kutaka kufahamu kuhusiana hili kwenye harakati za uchunguzi, lakini bado wanashindwa kufahamu nini ambacho kipo kwa sababu hawamfahamu huyu mtu na hayupo. Wajumbe wameitwa wa mitaa mbalimbali ya eneo hili ya Yombo Dovya, kila mjumbe anasema hii sura ni ngeni na hili tukio hawalifahamu wala hawajasikia familia yote ikilalamika ya kwamba kuna mtoto wao amefanyiwa hiki kitendo. Na katika mazungumzo na viongozi wa mtaa huu pamoja na wajumbe wakasema huenda, sio kwa uhakika, lakini huenda kuna kituo kimoja cha dadapoa hapa ambacho baadhi ya wasichana kutoka mikoa mbalimbali huwa wanakitumia kuuza miili yao, kinapatikana maeneo ya karibu na eneo hili. Wakasema huenda hapo ndipo kunaweza kuwa huyo msichana aitokea hapo. Tukajaribu kuuliza huko na tumefika pia hapo na kuuliza na watu, kuzungumza na watu wawili watatu kujua kama na wao pia wanamfahamu, lakini hata wao pia hawamfahamu. Bado jitihada zetu zinaendelea. Tutazunguka kila kona ya Yombo Dovya, kila kona ya Yombo kwa jumla, jiji la Dar es Salaam, na tutafanya uchunguzi katika maeneo mbalimbali, uchunguzi wa kihabari katika maeneo mbalimbali, ili nasi tuweze kunusanusa kidogo na kupata taarifa za huyu msichana, ni mzaliwa wapi, mkazi wa wapi, familia yake na nini kimeendelea baada ya tukio hilo. Maana hatufahamu tukio limetokea lini hasa, hatujui nini kilimpata baada ya hapo. Aliweza kuhimili yale ambayo yalikuwepo, yuko mzima wa afya, yuko wapi, anaendeleaje na anafanya nini? Lakini ili kuweza kuhakikisha haki inatendeka kwa huyo msichana huyu kwa kufanikisha kupatikana kwa hawa waliohusika na hili, ili hatua stahiki ziweze kuchukuliwa. Mimi ni Bakari Chijumba.
Hizi habari tumezipokea kupitia vyombo vya habari na video kama hivi zimetumwa tumwa kwenye masimu, tunazisoma kama taarifa. Lakini juhudi tulizozifanya ni kujaribu kutafuta mtoto anaishi maeneo gani, na tulijaribu kuwashirikisha wajumbe kama wawili watatu ili tupate uhakika wa hicho kitu, lakini imeshindikana mpaka sasa hivi. Kwa hiyo bado tunahangaika kutoa ushirikiano, lakini mpaka sasa hivi bila mafanikio,
Na wajumbe wangapi mpaka sasa wamewashirikisha hili na feedback yao iko vipi?
kwa sababu maeneo ambayo yametajwa ni maeneo ambayo yako jirani na ofisi ya serikali yetu au ya serikali ya mtaa. Kwa hiyo tulimuona kwamba kwanza mjumbe wa shina wa mtaa wa kwetu ambaye anaitwa Hafidhi Ramadhani Mpiri, baadaye Salmu Mbwana pia tulimuona, wote tulikuwa nao hapa asubuhi, pamoja na maaskari ambao walijitambulisha walitokea Dodoma. Kwa hiyo tuliongea nao na tulifikia hatua hiyo hiyo ya kutofahamu tu kwamba huyu mtoto anapatikana wapi. Na shida kubwa imekuja baada ya kutokuwa sasa hivi na ile taratibu ya kwamba mpangaji anapofika basi anakwenda kutoa taarifa labda kwa mjumbe au serikali ya mtaa jirani kuripoti kwamba mimi nimehamia nyumba fulani, nitakuwa mpangaji kuanzia sasa hivi. Lakini sasa hivi wanatumia madalali tu.
Kwa hiyo utaratibu wa kutumia madalali umevunja haya mambo yalikuwa yanafanyika mwanzoni. Mtu akiingia kwenye mtaa kusema kwamba bana nimeingia sehemu fulani, hawajaji kujitambulisha kabisa.
Naam, sasa hivi hakuna taratibu hizo. Labda itokee tu bahati, labda mtu mmoja kwa watu 10 au kwa watu 20, lakini umevunjwa kabisa hii taratibu. Dalali akishapata chumba basi anampeleka mtu wake.
Kwa hiyo inakuwa pale inapotokea matatizo kama haya ni ngumu kuweza kujua fulani anaishi sehemu fulani.
Mpaka mpangaji mwenyewe ukimuuliza mwenye nyumba yako anakuambia mimi sijamfahamu, jina lake silijui. Nyumba yenu namba ngapi haijui. Yeye kahamia tu pale basi. Kwa hiyo kuna tatizo kubwa.
Wakati mwingine hata mwenye nyumba unakuta anakaa na mtu ndani hata hamfahamu hata jina la huyo mpangaji wake.
Anaondoka usiku, anatoka anarudi usiku, anatoka usiku anarudi usiku. Mpaka kuwe na matatizo makubwa sana ndio inahusishwa ofisi ya serikali ya mtaa. Labda akachelewa kulipa kodi au kodi hataki kulipa au hawaelewani, labda anataka kuhama, ndio inakuja katika hali hiyo.
Kwa hiyo hapo vyombo vya usalama kama ulivyosema, askari na watu wengine wamefika, wamekuja hapa kuja kuulizia hili jambo.
Jana mpaka saa 5 usiku walikuwa na polisi kata. Walikuwa wanazunguka kwenye majumba hayo kujaribu kuuliza mpaka Msakala huko wapi, lakini bado haijapatikana mpaka sasa hivi nyumba.
Mpaka sasa hivi bado hajajulikana anaishi nyumba gani, hajapatikana.
Haijajulikana.
Bado tupo Msaraka na nataka kuzungumza na mmoja kati ya wakazi wa mtaa huu tuweze kusikia kama ana lolote analifahamu kuhusiana na huyu bibie. Mambo?
Poa.
Unaitwa nani?
Zena.
Zena. Tuambie Zena bwana, kuna hii jambo inaendelea hapa la yule msichana anaonekana akiwa anabakwa. Tumezunguka sana lakini tumeambiwa hapa mambo hadharani, tukifika bado tunaweza tukapata lolote lile.
Mimi mkazi wa Mambo Zalani. Na ile video nimeiona, ila ule msichana atokei kabisa maeneo haya. Sio mkazi wa hapa.
Umeangalia kabisa vizuri ya video, sura yake, umeangalia, umejaribu kuulizana ulizana na watu huko.
Tumeuliza, tumeangalia sana, sio mkazi wa hapa. Yaani mgeni kabisa wa hapa.
Umejaribu kabisa kumuona.
Hatujai kumuona.
Ni kwa ujumla kile kilichofanyika, wewe kama mwanamke una kitu gani cha kusema?
Sio kitendo kizuri. Yaani sio kitendo kizuri kwa kweli.
Na una ushauri gani kwa watu?
Ushauri ndio tuwe makini. Sisi wanawake tuwe makini na mihangaiko yetu tunayoifanya.
Basi nashukuru sana, nilikuwa nataka kufahamu tu kama unamfahamu, maana nimeambiwa mambo hadharani panachangamka, mambo yanakuwa hadharani na huenda akawa huku, maana kule kote Yombo Dovya wameshindwa kumjua.
Hamna, sio huku, sio mtoto, sio yani sio mkazi wa huku.
Sasa kama mnamjua labda mnaficha tu tusiende kwenye familia yake.
Kwa kitendo kile sasa mtu kutoka kafanya kitendo kibaya huwezi kuficha, sio kweli.
Yaani lengo si tumsaidie, maana nini msinge.
Hata mimi mwenyewe ningekuwa namjua ningemsaidia, sio kweli.
Ungesema anapoishi hapa na vitu vingine.
Yaani ningetoa ushirikiano wa kila hali.
Tunashukuru bana, ukibahatika kumpata tutaacha namba simu tusaidie kutuambia kama mtafanikiwa kumuona.
Sawa.